Viongozi wa serikali za mitaa wametakiwa kuwatambua watu walio katika makundi maalum kwenye maeneo yao ili waweze kupata misaada inayotolewa na wadau mbalimbali. Alani Jonas ametuandalia taarifa hiyo na pia anatujuza.
Wenye viti na mabalozi wanajua kabisa nyumba jinsi hali halisi, jinsi gani mtu anaishi kila siku, anajua huyu balozi au nyumba kumi huyu anajua vizuri kuliko mtendaji, kuliko nani. Lakini tuombe hao mabalozi tuweke kupata kujua idadi za watu wasiojiweza, kushirikisha, kuwapelekea taarifa watumishi ambao wanahitaji kutoa hizo huduma. Kuna watumishi wengine hawataki, sio kwamba hawataki, hawajafunuliwa, lakini sisi Jehovah Nisi tunahitaji sana kuwatambua hao watu ambao wamefichwa, wengine wamefungiwa vyumbani, tushirikiane nao.
Wito huo umetolewa na Katibu Mkuu wa Kanisa la Jehovah Nisi Pentekosti Tanzania, Stefano Mwakatobe, wakati akizungumza na kituo hiki kuhusu maandalizi ya kuelekea sikukuu ya Pasaka. Mwakatobe amesema wadau wengi wanatoa misaada kwa watu wenye uhakika wa kupata huduma hiyo na kusahau kundi la watu wenye uhitaji.
Sehemu kubwa tunakuwa tumechukua kuwahudumia wale wale tu ambao wameshapokea hata jana na leo unawapa na kesho unawapa, lakini kuna watu ambao hawajapata kabisa na hawajulikani, na hao ndio wengi kuliko wale watano au 10 walio katika kundi au kambi fulani.
Aidha, amesema kanisa la Jehovah Nisi Pentekosti Tanzania wamejipanga kuwakusanya watoto yatima pamoja na wazee wasiojiweza wanaopatikana katika kijiji cha Welu mkoani Songwe ili washiriki pamoja sikukuu ya Pasaka.
Pale Welu tumeandaa wanafunzi, watoto yatima na wazee ambao hawajiwezi waweze kujumuika pamoja nasi katika ule mkutano kwa siku maalum kwa ajili ya kula pamoja na wasiojiweza na kuweza kusherekea, kufurahi pamoja nao.
Askofu mkuu wa kanisa hilo Abiudi Simkoko amesema jamii imekuwa ikikosea kwa kujua au kutokujua, kwani wamekuwa wakipeleka misaada kwa watu ambao tayari wametengewa bajeti.
Kweli ni makosa ambayo kwa muda mrefu nikiri kwamba tumeyafanya kwa kukosea, kwa sababu wale yatima ambao tayari wameshakusanywa wako kwenye kikundi, maanake wako chini ya uangalizi, wako chini ya msaada, bajeti tayari zimeshapangwa kwa ajili yao. Lakini kuna yatima ambao hawajulikani kabisa, wako huko majumbani, kuna wazee wasiojiweza wako huko majumbani. Sisi kama JPC nimeona ni jambo jema zaidi kuwaangalia wale wasiojulikana, kwa sababu nao ni yatima vile vile.
Askofu Simkoko ametoa wito kwa jamii kufanya jitihada ya kuwatafuta watu ambao hawana msaada wowote, kwani kufanya hivyo ni sehemu ya kutoa sadaka.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba tunapowasaidia hawa yatima, manake tunamtumikia Mungu. Sasa tunapomtumikia Mungu hatupasi tu kujali yale makundi ambayo yamekusanywa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayeona na anasema basi tuyaangalie haya makundi ambayo hayajasaidiwa kabisa huku majumbani.
Nikiripoti habari hii kutoka katika kanisa la Jehovah Nisi Pentekosti Tanzania lililopo Airport, mimi ni Alan Jonas Bankwa.